Hello guys, welcome to our channel. This is JD Family Channel. So we welcome you, and if it is your first time in this channel, I can tell you to subscribe, like our channel, share our content to your friends and people you know. So introduce yourself.
Okay, hello guys. My name is Pastor Juliet or Prophetess Juliet.
Yes. Yeah.
Na wapenzi watazamaji, leo tumekuja na haya mambo. Kwa nini watu kwa nyumba nowadays hawana nguvu za kiume? Kwa nini watu kwa nyumba hawana nguvu za kike? Mambo mengine yanatokea si mambo ya si magonjwa, ni mapepo. Leo tumekutana na binti mmoja, amekuja na mume wake kanisani, na yale mambo ametuongelesha yametufanya siku ya leo tupate kuongea na watu wengine, maana ni vitu vinatendeka mara kwa mara kwa society, na nyinyi mnaona ni vitu vya kawaida, lakini haujui vile vinavyokudhuru wewe kama mtu ambaye uko katika ya maisha.
Yeah. Yeah.
Maana mambo mengi yanatokea kwa maisha yako, unafikiria ni it's a normal thing. Let me tell you, the world imechange na everything zina happen kwa dunia has a reason. Na kama hazitajenga ufalme wa Mungu, zinajenga ufalme wa mapepo. Kwa hivyo leo tumekuja especially sana kwa mambo ya spiritual things. Zile vitu mnazitenda kwa ulimwengu wa kimwili, lakini vinatendeka katika ulimwengu wa rohoni. So huyo mama alivyotufuata alipata kutuelezea story kadha wa kadha, na akapata kutuambia ya kwamba kuna hali walikuwa wanazifanya kwa nyumba yao, na kadri wa kadri zile hali zilipokuwa zinatokea walipokuja kanisani, nilipokuwa ninawaombea, Roho wa Mungu akanifunulia ya kwamba ndani ya nyumba yao kuna vitu walinunua, na vile vitu ambalo walivyokuwa wamevinunua kwa nyumba yao ndiyo chanzo cha ndoa yao kuisha nguvu za kiume, ndiyo chanzo cha ndoa yao kutatizika. Hakika tuliletewa vitu ambavyo tulishangaa. Every types of didos tuliziona pale zimeletwa, za kike, za kiume, every didos of a satanic didos. Na believe me, wakati tulizisema tutazichukua na tukuje tuwaoneshe madhara yake, alafu tuzichome mkiona na macho yenu. Na hakika tulipokuja kuongelesha siku nyingine wale watu, hakika walituambia Mungu amebadilisha hali zao. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, unaweza endelezea kuanzia hapo tupate kuelewa kwa undani ni nini kinadhuru watu.
Yeah. So watazamaji, tunaangalia hizi vitu zinakuja siku hizi tunaziita sex toys. Sex toys zina affect vipi our normal life? Sex toy na masturbation iko na effect kubwa sana, kwa sababu mtu akianza kuengage in these things huwa hajui thank you, ana engage spiritual things, kwamba hizi vitu, there are people who worship these things. There are people in this world ambao wanaona kitu kama hiyo ni Mungu wao. In fact, I'll show you in this video some of these people worshiping penises, worshiping vaginas, and even if you look at the idol worshippers, when they are depicting a god or a goddess, they usually depict that anatomy of the human, of the goddess or the god, the god with a small g. Okay? So they show all either the penis or the vagina, something like that. Inamaanisha nini? People ambao wana worship hizi vitu ni kumaanisha if you are worshiping a penis and they even have parties, they even have celebrations of these things, and they even move around in the city carrying one giant one and everybody hanging one maybe somewhere. How do they worship this thing? They worship it by indulging in sexual activity with this thing. So dunia ya leo hizo vitu zimefanywa zikawa ni vitu vya kawaida bila watu kujua it is not just a sexual activity.
It's a demonic thing.
Yeah, it's very demonic kwa sababu the moment mtu ameweza kutumia hizi vitu na kuinvolve na hizi vitu, huwa haezi fanya normal sexual activity bila kuwa engaged na hizi. Huwa haezi pata ile attraction, haezi pata na mvuto, haezi pata sparks, anakufa betri. Unanipata?
Kwa sababu hizi ziko involved. Anaenda hivyo, anaenda hivyo, kisha, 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 kisha. Before you know it, people convert to gayism, people convert to lesbianism, because these things, they are there to cause all this mayhem. Sasa huyu mwanadada aliyekuja na hizi vitu baada ya tumemuombea, tulimhoji sana. Ni venye hakutaka sana kuonesha sura yake kwa TV, hakutaka kujionesha kwa kamera, hakutaka kujulikana because ni mambo ya aibu. Unanipata? But as we told her, can you give us those things so that we can even show people, so that they can know the dangers. Kama kuna mtu ako nayo kwa nyumba, I get rid of it.
Yeah.
Unanipata?
Yeah.
Because even us, after showing this, we have to get rid of those things because we know they are very demonic. You get it? Because anybody who is using them anajipata kwamba anaanza kuwa hooked into them.
Yeah.
Ukiwa mambo maana ya kuwa hooked ni kwamba uko addicted into them, kwamba you can't do away without them. You can't do anything without involving them. So what does God say about this thing? God has mentioned this thing in Isaiah, in Ezekiel, in Hosea. He's always there mentioning this about harlots, whoredom. He's always mentioning these things. Because anybody who is practicing this activity, that person is practicing whoredom or harlot. You get me? Whereby you are indulging with these things. Unapata kwamba the children of Israel were being told, you have committed adultery, you have committed whoredom, you have become harlots. People, they thought that these people, how can they commit these things with other gods? But it's because some of these gods are gods of fertility. Gods of fertility, their sign is a penis or a vagina. That is their sign of a god of fertility. You see? So the moment you are worshiping this god, that's why you see when Moses alikuwa ameenda kuomba, when he came back after 40 days carrying the 10 Commandments, alipata people were indulging in sexual activities, you see, in sexual activities. And even if you read the book of Jasher, those people who read the Apocrypha books, you are going to find that Sodom and Gomorrah had a behavior whereby people could have party. Per year they could do it 4 times, whereby, not even per, I think per month, whereby people could change wives, they could change girlfriends, they could change, they could do a lot of funny, funny things, and nobody was jealous. They could even change daughters and indulge in the activity in a broad daylight. You see now? So these things were so that they can appease a god of fertility. You see? They could appease a god of fertility. They are doing it in the presence of this kind of god with an erect penis. You find that? So you find that these things have come into the generation that this thing is normal. They are calling it sexual enhancement. They have given it name, like therapy, like whatever. They have given it names. So I give me that paper so that I don't have to touch these things with my bare hands. So we want to show you some of these things because they are real, and they are there. And if you are, yes, so I'm going to wear this one. This is my glove. Huh? This one, I hope you have seen this one before. When they are inseminating a cow or a horse, they use this. Okay? Okay, talk of another day. So the kind of things that they were brought to us, they were very funny. Okay, bear with me. So there was kind of this, you see? So this one is for female, to stimulate. You get it? And it has switches, it has batteries. Okay? They buy this online, eh? And then there is that one. This one is double for trouble. Double for trouble. Behind there is that, and in front there is that. All right.
There is more. I don't know where it goes. This one. Bear with me. All right. Yeah. People. Okay. And there was this. This. Looks like a lady. A small lady. You see? Can my camera zoom this one? Huh? Yeah. You see? So it has something going on behind there and there. So people are busy here, okay? And then there was some kind of that. I don't know where it goes. Okay. I think that's it. Zoom back. So what are we learning here? That these things, they look very simple. They are just synthetic. They are just synthetic, but people are hooked to these things. People are hooked to these things. So the moment you are hooked to such stuff, you cannot have a normal sexual activity without getting hooked. Some of them goes behind, I don't know, from